Majority leader hapa wa Kenya Kwanza. So tumekubali, nimetoa kwa heshima ndio wanikaribishe. Juu ya baridi. So Mr. Speaker, Mr. Chairman, wabunge wameongea hapa mambo mingi, mengine ni ya ukweli, mengine si ukweli. Sasa sisi tukiongea tunaongea kama serikali, na sisi tuko na intelligence, tunajua chenye tunaongea. Mr. Chairman, last week nikiwa hapa niliambia wabunge hakuna kitu kinaitwa maandamano last week, na kama kuna mbunge aliona maandamano aniambie, na hakutakuwa na maandamano kwa hii serikali. Tuliwaambia hivyo. Huyu mbunge mwenye ameongea kutoka Kitui, Wakamba hawajaachwa nyuma kwa hii serikali, hii serikali yetu. Huko tuwake tunawapata polepole, pesa ilikuwa imekosa, pesa imeingia. Wakamba sasa hii wanafurahia. Nilikuwa naambia mbunge mwenzangu kwamba huko Thwake pesa ilikuwa imekosa kidogo, serikali imepanga hao watu. Sasa hii Wakamba wako kazi, Mchina ako kazi. Ule mbunge amesema barabara ni zile za ile enzi, si ukweli. Barabara ya inaitwa Mutomo, Lukanga, Siwani, Sekuru kwa Kalonzo, hiyo barabara iko. Tunaipanga hii mwezi, tunaipanga kama serikali. Bunge, najua hiyo barabara imesimamia huko mahali kunaitwa Siwani, huko karibu na ile hospitali ile sub county Miwani, Miwani huko. So mbunge, hiyo barabara tumesema kuanzia mwezi ujao tunawapanga, na hiyo barabara itaenda mpaka huko Mwingi, na hiyo maneno iko sasa. Kitu kingine Mr. Chairman, hii mambo inawasumbua ya umesema handshake, tusiseme handshake, tuseme ni mazungumzo. Unajua wale watu wa Kenya Kwanza wanachukia jina handshake kwa sababu gani? Handshake ndio ilitusumbua 2018. Na mnajua ule mtu wetu vile alisumbuliwa, wakatutupa nje ya State House, wakatupiga viboko, wakatupiga mawe, lakini hiyo mawe ilitusaidia. Hiyo mawe ndio ilitufanya saa hii tunakaa kwa hiyo kitu. So wenye walitupiga mawe saa hii wako nje. So wenye tulipiwa mawe saa hii tuko ndani. So ile last time handshake haikuwa mbaya. Lakini ukiangalia Mr. Chairman, hiyo handshake saa zingine tukisikia sisi watu wa Kenya Kwanza tunaogopa kidogo, kwa sababu handshake ilikuja, baba akapata serikali nusu. Akapata kuna vile aliingia hivi polepole huko kwa bunge, akapanga watu wake polepole hivi, na hapa nje hata kama anakataa hakuna mtu wake aliingia, tunawajua. Sisi tuko na intelligence, tunaweza kuambia ni akina nani. So this time Raila Amolo Odinga, nimeshinda nikiambia watu hapa vile mbunge mwenzangu amewaambia hapa, nyinyi mlikuwa mnaenda maandamano on the wrong things. Zile vitu mlikuwa mnaendea maandamano hazikuwa kwa akili ya Raila Amolo Odinga. Tukiwaambia hiyo ukweli hapa, mnasema sisi tunaongea mbaya. Nyinyi mlikuwa mmeanza maandamano ya kwanza ati saba itafunguliwa. Baada ya wiki 2 saba haikufunguliwa, hiyo ikasaulika. Mkadanganywa ati mtaenda State House. Ati muende kutoa Ruto huko State House. Mkafika hapo Nyayo, mkarudi, mkapiga piga kelele, hiyo ikaisha. Mkaambiwa sasa ni high cost of living. Mmepiga kelele na high cost of living, saa hiyo imeisha. Saa hii sasa ndio tunaenda ukweli yenye maandamano ilikuwa, watu walikuwa wanaandamana sababu gani? Sasa Raila mwenyewe ndiye ako na jibu la watu, sababu ya watu walikuwa wanaandamana. Na ile jibu ako nayo, sitasema nikukwambia ukweli. Ni vile anataka mzee anataka ingie kwa serikali. Lakini kwa hii serikali hata ingia. Hii hata ingia. Kwa sababu tunamjua akiingiza mguu ataingisha mpaka kichwa. So hii hata kama mnasema ule mdogo wangu ule Gachagua mwenye mnachukia ni mbaya, hapa anawaambianga ukweli. Anajua Raila ni nani. Raila akiingia hapo hatatoka. Lakini sisi tunampanga.
Sisi kama serikali, Mr. Chairman, tutampanga.
Kuna swali.
Naomba tu niulize swali. Huyu amesema yeye ndio serikali kabisa. Nikasikia Raila Amolo Odinga akisema na William Ruto akisema wanafaa wafae wakae na waongee, lakini kitu ya kuongelea hawajaongelea. Sasa wewe unatoa wapi unatuambia eti unajua wanaenda kuongelea nini?
Serikali.
Eti wanaenda eti hawaendi kuongelea juu ya maisha.
Unaona, amejitambulisha kitu ya kwanza, anaongea kama serikali.
Na wako na manifesto.
Atakujibu.
Sasa yeye ameongelea juu ya Raila Amolo Odinga, anasema watu walienda kwa maandamano kwa sababu ya gharama ya maisha. Nani aliko? Nataka ututhibitishie ni nani amesema ya kwamba hiyo topic imeisha kutoka kwa Raila na mwananchi yule ambaye tumemtuma pale na handshake, nani mazungumzo bado hayajafanywa. Tafadhali jibu hilo tafadhali, tusidanganyane hapa tafadhali.
Sawa, imetosha.
Mr. Chairman.